Hapa ni kwenye kata ya Rau kwenye wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro ambapo kumetokea tukio la mama mmoja kudaiwa kuuawa na mwanaye na kisha kumfukia kwenye eneo hili ambalo unaloliona. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zilitolewa na jeshi la polisi, zinadai kwamba binti huyo awali alikuwa akimtibu mama yake, ambapo baadaye zilitumika zaidi ya shilingi milioni 60, lakini mama hakuweza kupona. Jeshi la polisi mpaka hivi sasa linawashikilia watuhumiwa watatu wa tukio hilo, ikiwemo binti wa marehemu pamoja na waganga wawili. Tupo eneo la tukio ambapo mwili huo ulifukuliwa na tutazungumza na mashuhuda ambao walikuwepo siku ya tukio, ikiwemo pia majirani ambao wanafahamu zaidi.
Mimi naitwa Pastori. Mimi ni jirani tu, tuko tunafanya kazi maeneo haya. Hapa kuna taarifa za mwana kumuua mamaye, ambapo wanasema ni habari za ushirikina na vishawishi vya uchawi na mali. Binti anadaiwa kumuua mama yake akiwa ameshirikiana na mganga mmoja. Wanasema mama yake alikuwa anaumwa mwanzo, wakampeleka kwa mganga. Huyo mganga alivyoenda kumtibu binti, ikawa imetumika ile kiasi kikubwa, ikafika mahali wakawa wamekosa hela. Sasa mama naye akaona kama ameishiwa. Baada ya hapo mama akaamua tu kukaa nyumbani. Lakini kilichotokea ni kwamba huyo binti alikuja kumuua mama yake. Mwisho wa siku wanasema baada ya kumuua mama yake akaanza kuuza maeneo, ambayo maeneo ndo haya yaliyozunguka eneo hili hapa. Na baada ya hapo hivi majirani wakawa wanauliza, kwa sababu hawakumuona mama, wakawa wanauliza imekuwaje. Ndio ikafuatiliwa na kijiji mpaka mwisho wa siku kaanza kufanya uchunguzi na taarifa zikafika polisi. Walikuja kufanya uchunguzi ndio binti akaja akashikwa, na ndio kilichotokea hapa. Akaja kusema mwisho wa siku mama amezikwa sehemu hiyo hapo. Na Jumapili na hisi ndio wakaja wakafukua, alikuta tu mifupa. Ndio hicho. Tulikuwa tunamuona kwa sababu alikuwa ni jirani yetu. Alikuwa tu anapenda kufanya usafi eneo hili hapa, na alikuwa ni mtu kidogo tunapiga piga naye story, kwa sababu kuna kipindi tulikuwa tunajenga ukuta hapa, akatuuzia kuni, kwa ndo hapo kumjua.
Naitwa Nurini. Yaani kwa sisi hapa tulihamia tarehe 7 na I think juzi ndio tufikisha mwezi, ila tulikuwa tujui chochote. Ilikuwa ni tarehe 20 Disemba, tukashangaa mapolisi tu wakaja wakamkamata huyu dada. Tulivyoulizia shida nini, tukaambiwa kwamba mama yake alipotea. Kwa hiyo pia alivyokuwa anauza sijui mashamba huko, alikuwa anasema mama yake yupo India, anahitaji hela za matibabu. Kwa hiyo alikuwa nani anauza kwa kulia kweli. Yeah. Sasa tumekaa ile sijui ilikuwa ni tarehe ngapi ile, kama tarehe Jumapili. Maskari walikuja na wakaka fulani hivi wamewafunga pingu. Wakaingia nao huko ndani, wakaenda kuonyesha sehemu ambayo walipokuwa wamemfukia. Jumapili ndio ile maskari wakaja wakafukua. Yaani hatukuamini kwa yule dada kwa tunaishi naye vizuri, alikuwa anatupenda. Yaani muonekano wake na vitu alivyofanya ni kitu ambacho ni difference kabisa. Sisi tumefika hapa ndo yani tumefika tarehe 7, tarehe 20 akakamatwa hapa, kama tulikuwa tumekaa kama wiki 2. Na pia kwa tunaona tunakaa na mtoto wake wa kiume na watoto wadogo wawili. Hatukuwahi kumwona mtu mwingine anaishi naye huku ndani. Na pia huwezi kumjua mtu kwa sababu sisi kwa kwanza ni wageni, huwezi kumchunguza mtu from nowhere, unajua? Ya kitu kama hicho. Kwa hiyo siwezi kujua mambo yake. Hakuwa anaishi na nani tofauti tu na watu, kwa tunaona mtoto na watoto wawili wadogo tu.
Naitwa Mathayo kutoka Rau. Mnamo Jumapili mama alikuja kufukuliwa hapa na polisi, wakakuta ni mifupa, ndio wakaweza kumpeleka kwenda kufanya uchunguzi wa hilo tukio lilikuwa kuwaje. Ami, taarifa zilizopo sana ni alifanya hilo tukio kwa kushawishika na waganga kwa sababu ya kuuza mali za nyumbani kama mashamba. Maeneo yaliyozunguka zunguka ile eneo yalikuwa ni ya kwao na ameyauza sana. Pamebaki kiasi kidogo unachokiona kimezunguka zunguka hapa maeneo haya.
Onesmo Mbise. Nafanyia kazi maeneo haya. Nilisikia kweli kwamba kuna upotevu wa mtu kutokuonekana kwa muda wa mwaka sasa. Kwa hiyo wakawa wanafanya upelelezi, yule binti akaja akakamatwa, na sisi tulikuwa tunajenga hapa jirani hapa. Kwa hiyo hatukujua amekamatiwa nini, lakini baadaye Kwa uchunguzi zaidi ndo juzi wamegundua hilo kwamba hapa kuna kaburi kwenye eneo hili hapa, mama yake alimuua mwenyewe akamfukia hapa.
Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com na ripoti kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba. Kwenye kamera yuko Baraka.
Na Jeshi la Polisi mkoa wa Kilimanjaro tunashikilia watuhumiwa watatu, wa kiume wawili na mmoja wa kike, waliosababisha mauaji ya mama mstaafu, muuguzi mstaafu wa hospitali ya rufaa ya KCMC aliyejulikana kwa majina ya Patricia Paulo Iblek. Huyu mama ana miaka 66 na ni mkazi wa kijiji cha Rau Mrukuti, kata ya Rau Kusini, wilaya ya Moshi na mkoa wa Kilimanjaro. Kati ya watuhumiwa hao wawili ni waganga wa kienyeji, mmoja anatoka Tanga, mmoja anatoka Dar es Salaam, na mwingine huyu binti ni binti wa kumzaa wa marehemu Patricia Paulo Iblek. Lakini katika watuhumiwa wawili wa kiume ni waganga wa kienyeji, na inadaiwa kwamba kati ya hao waganga mmoja wapo ana mahusiano ya kimapenzi na binti wa marehemu ambaye pia ni mshiriki wa tukio la mauaji. Ndugu wanahabari, tukio hili limetokea Februari 2021 nyumbani kwa Mama Patricia Paulo Iblek. Ni wakati huo ni wakati huyu mama akipatiwa matibabu ya asili na hawa waganga ambao wameletwa na binti yake. Lakini mama huyo alianza kushtuka baada ya kuona pesa zaidi ya alizokuwa ni za kustafu zaidi ya milioni 60 zimeshatumika na haoni matumaini anaendelea vizuri. Na wakati huo waganga hao kwa kushirikiana na binti yake wakiendelea kutaka aendelee kutoa pesa zingine. Mama huyo kutokana na hali hiyo hakuridhika kwamba anaonekana kama kuna vitendo vya kitapeli vinavyofanywa na hawa waganga kwa kushirikiana na binti yake. Katika purukushani hizo au katika mabishano hayo ndipo walipo hao watuhumiwa watatu ambao tunashikilia walipoamua kutoa maamuzi ya kumuua. Walimuua nyumbani kwa huyo mama Patricia Paulo Iblek na baadaye kumhifadhi katika chumba cha hiyo nyumba kusubiri giza ingie. Ilipoingia giza, walimchukua ule mwili na kwenda kuufukia. Maana sio kuzika, ni kuufukia kwa maana ya kuuficha. Walichimba kashimo kadogo wakamfukia.